Na mtazamaji, na wadau katika sekta ya elimu mjini Garissa wametaja uhaba wa walimu pamoja na miundo msingi duni kama vizingiti vikuu katika utekelezaji wa mtaala wa CBC. Wadau hao wanalaumu tume ya kuajiri walimu TSC kwa kuajiri walimu wachache katika zoezi lililokamilika mwanzo wa mwaka huu, wakisema kwamba hatua hiyo haijatoa suluhu kamili kwa tatizo la uhaba wa walimu. Wakizungumza wakati wa kutoa basari ya shilingi milioni 48, mbunge wa Garissa mjini Mohamed Dekow amesema kwamba serikali inafaa kutenga pesa zaidi ya kupanua shule eneo hilo ambako wengi ni wafugaji.
The government has introduced a curriculum which they have not invested in it. There are no schools that can take care of that facility, I mean, education system. We lack the infrastructure for JCC and we lack the teachers for to teach these students.
Challenges with classrooms that are supposed to be built new because we are still using the previous infrastructure we had. A school like where I come from that has 3,127 children, and we had only some few classes before. We had a shortage of classes before. Now there is junior secondary school. There is great shortage of classrooms in all schools. We have also laboratories. Laboratory is a new thing in primary schools. It has never been built before. There is biology, there is chemistry, there are so many science subjects that are supposed to be taught. Therefore, we request to get laboratories for our schools.
Actually, hii mambo ya CBC, it was a very hasty decision. Serikali haikuangalia vizuri. Ingekuwa mzuri serikali itume watu wakuja kutuuliza mpaka chini, CBC iko namna gani, hii masomo itawadhuru namna gani, italeta faida gani, italeta hasara gani? Serikali haikufanya hivyo. Tulisikia tu kuna kitu inaitwa grade 1, grade 6, sijui CBC, sijui JSS, sijui nini. JSS naye nasemekana ni junior secondary na hatuoni secondary hapo, kwa sababu serikali kama inataka watoto wasome secondary, serikali inafaa ijengee watoto classrooms.